الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahimahullah ta'ala. Katika kitabu hichi tupo bado kitabu salati, babu salati al-Jum'ah. Huu ndio mlango tulionao, na darsa iliyopita tulisoma mlango huu kutokea mwanzoni mwake mpaka tukaishia kwenye hadithi inayosema inna tula salati rajuli, hakika urefu wa sala ya mtu, wa qisara khutbatihi, na ufupi wastani wa hutuba yake, mainnatun min fiqhihi, hii ni alama ya utambuzi wake huyu mtu. Hii ni alama inayoonyesha huyu mtu ni mtambuzi. Na kama tulivyosema, makusudio hapa urefu wa sala ya mtu ni katika hali mbili. Hali ya kwanza ni hali ya mkusanyiko wa imamu na maamuma, yani sala ya jamaa. Katika hali hii basi imamu sala yake hii inatakiwa iwe ni ya kati na kati, kutokana au kulingana na hali za maamuma wake, isiwe refu yenye kuchusha na isiwe fupi yenye kuchusha vile vile, iwe kati na kati, isipokuwa baadhi ya sala kama vile salatu as-subhi au salatu al-jumu'ah kama tutakavyoona mbele. Katika sala hizi imekuja sunna ya kufanya tatwil, kurefusha, na kurefusha huku vile vile kunatakiwa kuwe ni kwa kipimo maalum, na isije ikawa ndani yake kunapatikana kuwachosha watu. Na hali ya pili ni sala anayosali mtu peke yake, ikiwa ya fardhi au ya sunna. Kama mtu anasali peke yake, basi naam, na arefushe anavyotaka yeye mwenyewe. Tuko pamoja?
na arefushe anavyotaka yeye mwenyewe, na hapangiwi wala hakisiwi kwamba wewe hapa mwisho wako ni huu. La, hapa inaangaliwa nguvu yake mwenyewe na uwezo wake. Kama uwezo wake ni kurefusha kisomo, kurefusha rukuu, kurefusha sujud, kurefusha tashahudi baada ya kukamilika kwa dua, hata ukiomba dua 100 wakati unaswali peke yako, basi naam, hakuna ubaya kwako. Utafute dua 100 uwe umezihifadhi, sawa eh? Baada ya kumaliza kuswali, baada ya kusoma tashahudi, yani attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mathalan, ukafanya hivyo, halafu ukataka isti'adha kwa Allah min arba'in, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Baada ya kufikia hapa, zikafuatia huko mbele dua mia mia, hakuna ubaya. Itakapokuwa uko peke yako, hakuna mtu ambaye unamuongoza huko, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ambaye utakuwa unajua hali yako, unaijua hali yako ilivyo, unaujua uwezo wako ulivyo. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo utafanya unavyoweza wewe mwenyewe. Ama ikiwa unamswalisha mtu, ni lazima uwe na vipimo. Sala yako iwe qasdan qasdan, iwe kati na kati. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia imepokewa hadithi, masahaba wanatuambia kwamba sala ya Mtume ilikuwa ni qasdan qasdan, na khutba yake pia ilikuwa ni qasdan qasdan, kati na kati. Hakuwa Mtume akirefusha mpaka ikawa anawakirihisha watu, na khutba yake halikadhalika haikuwa refu mpaka ikawa inakirihisha watu, wala haikuwa fupi kama vile wanavyofanya watu leo, dakika 3. Sawa eh? Dakika 3, hata kinachozungumza hukielewi. Sawa eh? Nini? Watu wana haraka. Haya, kwa hivyo inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi, hakika urefu wa sala ya mtu. Tukasema urefu hapo uliokusudiwa ni ule utaratibu wa kuchunga khushua, sawa eh? Kuchunga arkan, ukawa na unyenyekevu kwenye sala, ukachunga vyote vyenye kuiharibu ibada ya sala ukavihifadhi, sawa eh? Na vyenye kuiboresha na kuiimarisha ibada ya sala ukawa unavichunga. Hii ndiyo makusudio yake. Wa qisara khutbatihi, na ufupi wa khutba yake mtu. Na hapa katika ufupi wa khutba, naam, khutba hazitakiwi ziwe refu, sawa eh? Hazitakiwi ziwe refu. Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kati na kati, sawa eh? Wa qisara khutbatihi, na ufupi wa khutba yake mtu, mainnatun ay alamatun min fiqhihi, hii ni alama inayoonyesha huyu mtu ni mtambuzi, ana maarifa katika dini. Rawahu Muslimun. Shekhe anasema tunapoondokea leo, wayustahabu, kwa kitabu changu ni ukurasa nambari 45, wayustahabu an yakhtuba ala mimbarin, Na inasuniwa mtu akhutubu juu ya mimbar, ni sunna kufanya hivyo. Mimbar iliyokuwa imejengwa kabisa ya mbao ndiyo sunna. Kama itajengwa mimbar kwa matofali au kwa vyuma, si vibaya kwenye hilo, sawa eh? Si vibaya kufanya hivyo. Hakuna ubaya kutengeneza mimbar ya matofali ikawa iko oriji kabisa, haiondoki hiyo, ipo hapo hapo, sawa eh? Lakini sunna ni mimbar ya mbao. Kwa hiyo wayustahabu an yakhtuba ala mimbarin, inasuniwa mtu akhutubu akiwa juu ya mimbar, sawa eh? Fa idha saida, atakapopanda kwenye hiyo mimbar, aqbala ala nnasi fasallama alaihim, atawaelekea watu na kuwasalimia, sawa eh? Atawaelekea watu na kuwasalimia. Thumma yajlisu, halafu atakaa kitako. Wa yuadhinu almuadhinu, na hapo sasa ataadhini muadhin. Thumma yaqumu, halafu yeye khatibu hapo atasimama sasa. Fayakhtubu, ataanza kuhutubu. Itaendelea hutuba yake. Thumma yajlisu, halafu atakaa kitako. Baada ya kukaa kitako, si kitambo kirefu, ni kama sekunde kadhaa tu, sawa, sekunde 5 mpaka 10 mpaka 15, sawa eh? Atakaa kitako. Thumma yakhtubu alkhutbata thaniyata, halafu atakhutubu khutba ya pili, yani atanyanyuka malizie khutba ya pili. Thumma tuqamu salatu, halafu ataimalizia khutba ya pili na itakimiwa sala. Fayusalli bihim rak'ataini, yeye khatibu atawasalisha maamuma rakaa mbili. Yajharu fihima bilqiraati, atadhihirisha kisomo katika rakaa mbili hizo, hata soma kwa siri. Yaqra'u fil ula bisabbih isma rabbikal a'la, katika rakaa ya mwanzo atasoma aidha sabbih isma rabbikal a'la, wa fi thaniyati bilghashiyati, na rakaa ya pili atasoma hal ataka hadithul ghashiya, au biljumu'a. Rakaa ya kwanza atasoma suratul Jumu'a baada ya kusoma suratul Fatiha, wal munafiqun, na atasoma suratu almunafiqun rakaa ya pili. Narejea, Shekhe anasema wayustahabu an yakhtuba ala mimbarin, ni sunna kukhutubu juu ya mimbar, sawa eh? Ni sunna kukhutubu juu ya mimbar, ikajengwa mimbar ikiwa ya mbao kama sunna sahiha, sahiha ilivyo, au ikiwa matofali au vyuma au chochote kile ambacho kina salih kutengenezea mimbar, kina fiti, sawa eh? Inakuweko mimbar hapa na mtu ana uwezo wa kupanda na akahutubu bila ya tatizo lolote. Naam, hiyo inajuzu. Wa yustahabu an yakhtuba ala mimbarin, inasuniwa khatibu akikhutubu awe kakaa au kapanda juu ya mimbar. Fa idha saida, atakapopanda juu ya mimbar, aqbala ala nnasi, atawaelekea watu. Atapanda juu ya mimbar halafu atawaelekea watu. Hapa ndio unafundishwa wewe namna ya kuhutubu. Usije ukasema kwamba mimi sijui kuhutubu, hata kwenye tatizo, kwa sababu kuna baadhi ya masiku hutokezea makhatibu akapata udhuru, ameshapangwa. Kuna misikiti na kawaida kila Jumapili anapangwa khatibu, sawa eh? Haina imamu ambaye ni mwenye kushika jukumu hilo la kuhutubu. Ina maimamu wengi labda Au maimamu wa pale au watu wa msikiti ule wamekubaliana kwamba hotuba zetu zitakuwa zinatoka kwa mashekhe tofauti. Sawa eh? Leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, kesho hivyo. Kwa Jumapili pale inapangwa shura kwenye shura, ni nani atahutubu mara hii, hutuba ijayo. Fulani anawekwa kwenye listi, anapewa taarifa inshallah. Haya, inaendelea hiyo hali mpaka imefika siku pengine khatibu ndio kashajiandaa anatoka na kwenda kuhutubu, unatokezea udhuru. Sawa eh? Unatokezea udhuru ambao unamlazimu yeye kubadilisha. Inatokezea ajali au kama ana usafiri unaharibika na pengine ni kipande kidogo, muda ambao katoka atakifika kule watu wameshamaliza kuhutubu shekh misikiti mingine. Sasa au ni katika mazingira ambayo chombo chake fundi hamna na hawezi kumwachia mtu inabidi akiburute. Sasa tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo, au dharura yoyote yaweza kumpata khatibu, sawa eh? Akakosekana. Sasa pale ikitokezea hali kama hii, maamuma waliopo pale au viongozi wa msikiti anatakiwa asimame mmoja kuziba lile pengo. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa khatibu ni sunna kwake, wa yustahabu an yakhtuba ala mimbarin, ni sunna akikhutubu apande juu ya mimbar. Sawa eh? Ni sunna akikhutubu apande juu ya mimbar. Fa idha saida, atakapopanda sasa juu ya mimbar, anachokifanya cha kwanza kabisa, aqbala ala nnasi, yani biwajhihi, atawaelekea watu kwa uso wake, kama hivi nilivyokaa mimi kukuelekeeni nyinyi. Hata kaa kuelekea huku, wala hata kaa kuelekea huku, wala hata wapa mgongo maamuma na mustami'un. Sawa eh? Kwa hivyo atawaelekea. Akishawaelekea, fasallama alaihim, atawatolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, atawatolea salamu. Hii ni hatua ya ngapi? Vidhibiti hivi vipengele. Apande juu ya mimbar, sawa. Akishapanda juu ya mimbar, awaelekee maamuma, awaelekee watu, awape uso, sawa. Hatua ya tatu, atoe salamu, awasalimie wale watu, sawa. Hatua ya nne, thumma yajlisu, atakaa kitako. Baada ya kuwatolea salamu atakaa kitako. Wa yuadhinu almuadhinu, na muadhini hapo sasa atasoma adhana. Thumma yaqumu, hatua ya nne atasimama, sawa eh? Atasimama. Thumma yaqumu fayakhtubu, alafu atasimama na kutoa khutba. Thumma yajlisu, khutba yake itaendelea. Halafu hatua ya tano atakaa kitako. Thumma, hichi ni kitako kidogo, sawa, chenye sekunde kuanzia 5 labda mathalan na kuendelea. Thumma yakhtubu alkhutbata thaniyata, alafu atasimama hatua ya sita kuhutubu hutuba ya pili. Halafu ataimalizia hutuba ya pili akiwa ameshamaliza kabisa kuhutubu. Thumma tuqamu salatu, halafu hapo sasa itakimiwa ibada ya sala. Fayusalli bihim rak'ataini, atawasalisha maamuma wake rakaa mbili. Hii ni sunna, yule aliyekhutubu afanye nini? Asalishe. Lakini wakati mwingine unakuta kifua hakikuruhusu kuendelea kusalisha, umesha khutubu alafu pia ufanye nini? Usalishe. Kwa hiyo yafaa, si haramu, yafaa mwanafunzi wako au imamu, sawa, apite mbele asalishi na wewe utakuwa maamuma. Lakini sunna hasa hapo ni kwamba yeye khatibu ndiyo asalishe sala ya Ijumaa rakaa mbili. Yajharu fihima bilqiraati, kisomo atakidhihirisha.
Hata soma kwa siri. Yaqra'u fil ula bisabbih isma, rakaa ya mwanzo atasoma sabbih isma, wa fi thaniyati, yani baada ya kusoma suratul Fatiha atasoma sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi thaniyati bil ghashiyati, na rakaa ya pili baada ya Fatiha atasoma hal ataka hadithul ghashiya. Au bil jumu'ati, rakaa ya kwanza atasoma suratul jumu'ah baada ya Fatiha, wal munafiqun, na suratul munafiqun rakaa ya pili baada ya Fatiha vile vile. Hapa kuna masala kadhaa tunatakiwa kuyafahamu. Kwanza mimi napendelea tufahamu hizi shurut za khutba ya Ijumaa. Tumefahamiana eh? Kuna shuruti ambazo baadhi ya maulama wamezitaja, sawa eh? Kuna shuruti ambazo baadhi ya maulama wamezitaja. Wengine wametaja shuruti nyingi zaidi ya 12, sawa eh? Na maulama waliokuwa wengi kabisa wametaja shuruti 5 au 4, sawa eh? Lakini kitu cha mwanzo kabisa tufahamu, siku ya Ijumaa, alkhutbatu shartun li sihhati salati yaumi aljumua, ile khutba siku ya Ijumaa ni sharti ya kusihi sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa bila ya khutba haisihi, haikubaliki. Imamu au khatibu kadharurika, basi tusimameni tusali Ijumaa bila ya kupanda khatibu kuhutubu, hicho kitu hakikubaliki. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fi al-Mughni, juzuu ya pili ukurasa nambari 74, wa jumlatu dhalik, na jumla ya maneno hayo, anna al-khutbata, hakika khutba ya Ijumaa, shartun fil jumu'ah, hii ni sharti siku ya Ijumaa. La tasihhu biduniha, haisihi sala ya Ijumaa bila ya khutba. Kadhalika qala Ata'un wan-Nakhai wa Qatadatu wath-Thawri wash-Shafi'i wa Ishaq wa Abu Thawr wa ashabu ar-ra'yi, wa la na'lamu fihi mukhalifan illa al-Hasan. Aliyekwenda kinyume na kauli hii ni Al-Hasan Al-Basri, sawa. Ana maelezo, anahisi yaweza kufaa sala ya Ijumaa, sawa, bila ya khutba, na huu ni msimamo ambao ni wa makosa. Kwa hiyo kwenye shurut za khutba ya Ijumaa, sawa, maulama wengi wametaja sharti 4, sawa, wengi, lakini anasema ittafaqa alfuqahau ala shartaini min shuruti khutbati aljumuati, maulama wote wa madhhabu manne na wengine wamekubaliana kwenye sharti mbili hizi, ndio imepita ittifaq alaihima, sawa. Sharti mbili hizi wamekubaliana maulama, ama kwenye sharti nyingine imepatikana khilafu. Sharti ya kwanza katika shuruti ambazo wamekubaliana maulama ni kwamba antaqaa ba'da dukhuli waqti salati aljumua, isomwe khutba ya Ijumaa baada ya kuingia wakati wa sala ya Ijumaa. Na wakati wa sala ya Ijumaa ni ule ule wakati wa sala ya dhuhuri, wakati ambao kwa siku zisizokuwa siku ya Ijumaa sala ya dhuhuri imeingia, basi hapo hapo ndio sala ya Ijumaa imeingia katika siku ya Ijumaa. Tumefahamiana? Kwa hiyo ianze khutba ya Ijumaa baada ya kuingia wakati, sawa, wa sala ya Ijumaa. Hiyo ni sharti wamekubaliana maulamaa wote wa fiqh. Na sharti ya pili ambao wamekubaliana, antaqaa qabla salati, isome khutba ya Ijumaa kabla ya kusali sala ya Ijumaa, walaisa baadaha, na si baada ya kusali Ijumaa. Tumefahamiana vizuri eh? Haya, Iswaliwe, isomwe khutba ya Ijumaa kabla ya kusali Ijumaa, na sio kwamba watu wasali Ijumaa baada ya kumaliza Ijumaa ndiyo watoe khutba. Sawa eh? Mwanzo ilikuwa hivyo, sawa eh? Mtume wa Allah anasalisha, baada ya kusalisha ndiyo anasimama anatoa khutba, na anayetaka hapo hufanyaje? Kusikiliza, na asiyetaka huondoka. Sawa eh? Fa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Sawa, hii ni siku ya Ijumaa ndio ilikuwa inazungumzwa hapa. Baada ya kumaliza kusali watu na wakiona biashara zao wanaona wacha tukimbilie kwenye biashara bwana, si tushasali. Sawa eh? Lakini baadaye hali hiyo ikafutwa, ikawa sasa ni wajibu itolewe khutba mwanzo, halafu baadaye ifuate sala. Yaqulu al-Imam al-Khatib ash-Sharbini fi Mughni al-Muhtaj, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 549. Maelezo haya na sharti hii bil ijma'i ni kwa makubaliano ya maulama wote, illa man shadda, isipokuwa wachache kabisa ambao wamekwenda njia ya makosa. Lakini pia wala yutawalu alfaslu bainahuma, hakitakiwi kile kipambanuzi kirefuke baina ya khutba na sala. Khutba ya Ijumaa imeshamaliza na sala kusaliwa, hapa katikati hapatakiwi kuwa na muda mrefu. Bal yajibu almuwalatu baina alkhutbati wassalati, bali ni wajib kufuatanisha baina ya khutba na sala. Imemaliza khutba, watu waingie kwenye sala ya Ijumaa. Yaqulu Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fi al-Mughni, juzuu ya pili ukurasa nambari 79, anasema yushtaratu almuwalatu baina alkhutbati wassalati, imeshurutishwa kufuatanisha baina ya khutba na kusali swala ya Ijumaa. Ni sharti ifanywe hivyo, sawa eh? Ni sharti ifanywe hivyo. Kwa hivyo tukija kwenye sharti za sala ya Ijumaa, sharti mbili hizi ndizo ambazo wamekubaliana maulama, na sharti nyingine ni nia. Sharti za sala ya sharti za Ijumaa, sharti za khutba ni nia, yani khatibu aweke nia ya kusoma ile khutba ambayo itakuwa imekamilika kuwa khutba, ndani yake kupatikane ujumbe ambao unaweza kubebwa na watu na kuleta athari katika nyoyo zao, ujumbe ambao unafahamika na kueleweka, ujumbe ambao unaelimisha. Aeke nia khatibu ya kutoa ile khutba iliyokamilika ambayo inatosheleza, sawa eh? Na inakamilika vile vigezo vya kuitwa kwamba hii ni khutba. Tumefahamiana vizuri eh? Na hiyo ni sharti ya tatu. Na sharti ya nne, khatibu aisome khutba hiyo kwa sauti yenye kusikika na wale maamuma au mustami'un, sawa eh? Aisome kwa sauti na sio kimya kimya. Akapanda khatibu kwenye membari akaanza, hakuna hivyo. Ni sharti aisome kwa sauti. Tumefahamiana vizuri? Ni sharti aisome kwa nini? Kwa sauti, sawa eh? Lakini pia vile vile katika shurut za khutba ya Ijumaa azifanye mbili, sawa eh? Au katika mambo ambayo ni lazima yafanywe kwenye khutba ya Ijumaa, zile khutba ziwe mbili, sawa.
Na azitofautishe kwa kukaa kitako baina ya zile hutuba mbili, hata kama ni kitako kidogo cha sekunde 3, awe anapata lile neno kusema neno subhanallah au kusema Allahumma ighfirli walilmu'minin mathalan, basi hicho kipambanuzi kimeshatosheleza. Sawa eh? Tayib. Kwa hivyo hizo ni shurut za khutba ya Ijumaa. Tukija kwenye nguzo za khutba ya Ijumaa, yani hivi ni vitu sasa ambavyo unatakiwa kuvizingatia zaidi. Sawa eh? Maulamaa wametaja sharti nyingi sana. Sawa eh? Na nguzo za khutba ya Ijumaa wametaja nguzo nyingi wengine, lakini zile ambazo maulama wengi pia ndio ambazo wamezishika na kuzifanyia kazi ni hizi zifuatazo. Kwanza, khutba ya Ijumaa ianze kwa himdi ya Allah. Sawa eh? Aanze mtu kwa kumhimidi Allah na kumsifu, kama kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa eh? Yani haitakiwi himdi tupu, lazima wathanau ala Allah ipatikane hapa, ifuate baada ya himdi ya Allah. Tumefahamiana eh? Haya, kwa hivyo katika nguzo za khutba ya Ijumaa ya kwanza kabisa ni himdi ya Allah, useme na kumsifu Allah, kumhimidi Allah na kumsifu, useme innal hamdalillah. Sawa eh? Kama utafuatanisha nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Sawa eh? Haya, kama hivyo, au alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa eh? Yani inapatikana himdi na ndani yake kunapatikana athanau ala Allah. Hii ni nguzo ya kwanza, kumhimidi Allah na kumsifu. Nguzo ya pili, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa, kwa sala iliyokamilika, sio iliyokuwa imekuja kipande. Allahumma salli alayhi mathalan, unaweza kusema hivyo. Hapana, msalie Mtume. Sawa, hata kwa kusema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Sawa, japo kwa kusema hivyo Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Na haishurutishwi hapa kuwasalia ali zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, haishurutishwi katika khutba kuwasalia ali zake, yani sio sharti uhitaji sala ya Mtume iliyokamilika. Mathalan, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Si sharti kufanya hivyo, sawa? Lakini inavyotakiwa uhitaji sala ya Mtume iliyokuwa imekamilika, ile sala yenyewe kwa kusema Allahumma salli ala au Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, angalau hivi. Kwa hiyo nguzo ya pili ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nguzo ya tatu ni kuwahusia Waislamu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Sawa eh? Kuwahusia Waislamu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, ikiwa ni kwa lugha ya Kiarabu au ni kwa lugha ya Kiswahili. Haijashurutishwa hapo kwamba wasia iwe ni kwa lugha ya Kiarabu tu. Lakini wasia ukienda kwa lugha ya Kiarabu hii ni aula. Sawa? Haya. Na nguzo ya nne ni kusoma aya ya Qur'ani japo moja yenye kufahamika maana yake, ambayo haikukata maana, Maana mathalan unaweza ukasema Hamim ukaishia hapo, sawa? Hii ni aya katika aya za Qur'an. Allah ameileta kwa kuzikatakata zile herufi, sawa? Au unaweza kusema alif lam mim sad, umekata herufi. Hii ni aya vile vile, zikihesabiwa aya za Suratul A'raf, hii ni aya ya kwanza. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo inatakiwa iwe hivyo, aya ukiisoma ifahamike, ifafanue kile kilichokuwa kinazungumzwa pale, usije ukafanyaje, usije ukasoma kipande cha aya. Tumefahamiana eh? Ambacho ile maana haikamiliki. Tumefahamiana vizuri? Isome aya iliyokamilika ambayo ndani yake kuna patikana maana na makusudio ya ile aya. Kwa hiyo sharti ya nne, nani, nguzo ya nne ni kusoma aya, sawa, katika aya za Qur'an, japo kuwa ni moja tu katika hutuba yako, basi upate kuisoma aya japo moja ya Qur'an. Na nguzo ya tano ni kuwaombea dua waumini na Waislamu kiujumla, sawa eh? Japo kwa kusema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Hii tu tayari imeshatosheleza katika vitu vya kuvichunga kwenye khutba ya Ijumaa ambavyo maulama wengi ndio wamefanyaje, wamevishika, sawa eh? Na sisi si vibaya kuzichunga nguzo hizi tano, sawa eh? Hata kama nyingi hazikupatikana makubaliano ya maulama kwamba hii ni nguzo lazima ifanyike, khutba iko juu ya nguzo hii, sawa eh? Lakini vitu hivi vitano vichunge: himdi ya Allah, yani kumhimidi Allah na kumsifu, sawa eh? Kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwahusia Waislamu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kusoma aya katika aya za Qur'ani yenye kufahamika maana yake, na kuwaombea dua Waislamu. Hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa uvichunge wewe katika hutuba yako.
Hivyo katika hutuba zote mbili.
La, si katika hutuba zote mbili, sawa eh? Si katika hutuba zote mbili, lakini hivi viweza kupatikana vingine katika hutuba ya kwanza, vingine katika hutuba ya pili. Haijashurutishwa kwamba vyote hivi vitano vipatikane katika hutuba ya kwanza na ya pili. Haijashurutishwa hivyo. Wewe yani haijashurutishwa hizi nguzo kwamba zipatikane katika hutuba zote mbili, ya kwanza na ya pili. Yani kwanza ni kumhimidi Allah. Kwanza ni kumhimidi Allah. Tunataja nguzo uzifahamu. Sawa, huyu shekhe kauliza nguzo, utayachanganya haya mambo hapo. Sawa eh? Si lazima kwamba hizi eti imeshurutishwa ni lazima nguzo hizi zipatikane kwenye hutuba zote mbili. Hapana. Katika hutuba ya kwanza zaweza kupatikana nguzo ngapi? Tuseme tatu au nne. Sawa eh? Hutuba ya mwisho ukaja ukamalizia nini? Ukamalizia moja.
Na hii tunaulizia kwa sababu wengi ndio swali, wengine ile nini ya mwanzo ilifanya ndefu, alafu ya pia.
Naam, hakuna ubaya, yani kwa kuifanya refu hotuba ya kwanza, hotuba ya pili ukaja ukamsalia tu Mtume mathalan, na ukamalizia ukaombea dua Waislamu, hakuna ubaya kwenye hilo. Ile maudhui yote ukawa wewe umeifanyaje? Umeikusanya kwenye hotuba ya kwanza.
Hakuna ubaya kufanya hivyo. Ikiwa una uwezo wa kufanya hivyo fanya. La, una uwezo wa kuigawa sawa sawa, basi naam, igawe sawa. Mathalan hutuba yako ni dakika 20, dakika 10 za mwanzo hutuba moja, na dakika 10 za pili hutuba ya pili. Hakuna ubaya kwenye hilo, sawa. Shuruti hapa tumesema, shuruti ya kwanza ile ambayo imekubaliwa na maulama wote, hutuba isomwe, sawa, ndani ya wakati wa sala ya Ijumaa, sawa. Yani isomwe baada ya kuingia wakati wa sala ya Ijumaa, sawa. Kwa lugha fupi, hutuba ya Ijumaa isomwe wakati ambao kikawaida dhuhuri imeshaingia kwa yale masiku mengine, kwa sababu muda wa dhuhuri ndio muda wa Ijumaa ule ule. Tumefahamiana eh? Ingawa tulisema kuna kauli za maulama, sawa zimetaja kwamba yawezekana kuitoa khutba ya Ijumaa, sawa kabla ya nini? Na kabla ya ule wakati wake. Tumefahamiana eh? Yawezekana hiyo. Sasa na vile vile ikiwezekana khutba kabla ya wakati wake, na sala itabidi ifanye nini? Ha? Haya ni masala yapo wameyazungumza baadhi ya maulama, tumefahamiana na adilla zipo, sawa eh? Lakini hakuna sababu ya watu kushika ule usawa ambao umezoeleka katika mji, jambo la sawa ambalo limezoeleka katika mji, na lile jambo ambalo lina mizozo ni vizuri watu kuliacha hata kama ndilo sawa eh? Kujiepusha na ile mizozo. Sharti ya kwanza ni hiyo, isomwe khutba ndani ya wakati baada ya kuingia wakati wa Ijumaa. Na sharti ya pili isomwe kabla ya kusaliwa sala ya Ijumaa, sawa eh? Yani kabla watu hawajaswali swala ya Ijumaa, khutba ifanye nini? Isomwe mwanzo, itangulie. Umefahamiana eh? Na sharti ya tatu ni nia. Khatibu aweke nia ya kufanyaje? Ya kutoa khutba iliyokuwa imekamilika, sawa eh? Imekamilika ile khutba, imesilihi pale kuitwa khutba. Kuna vitu vimepatikana katika ule ujumbe wa kuwafikishia watu na kufahamika, sawa eh? Sharti ya tatu ni hiyo, ipatikane nia. Khatibu aweke nia ya kufikisha ule ujumbe na kuikamilisha ile khutba. Na sharti ya nne, khatibu aisome ile khutba kwa sauti. Tumefahamiana? Aisome khutba kwa sauti, asiisome kimoyomoyo au asiisome kwa sauti ndogo ambayo anajisikia yeye tu, sawa eh? Na pia katika shuruti ambazo baadhi yao wamezitaja ni, au katika mambo ya lazima ambayo amewataja maulama ni kuigawa khutba sehemu mbili na kukaa kitako baina ya sehemu hizo mbili. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hivyo haya ndiyo masala ambayo yamekuja katika shuruti na nguzo za khutba ya Ijumaa. Hivyo basi mnatakiwa kuyachunga haya na kuyasimamia vizuri, na siku ikitokezea dharura, mathalan hujapanga wewe kwamba mimi sasa hivi niwe khatib, naam niwe khatib, sawa, lakini yaweza kutokezea dharura, basi unatakiwa uzibe lile pengo ambalo limetokezea pale, na hakuna ugumu katika khutba ya Ijumaa. Umefahamiana eh? Hakuna ugumu. Wewe katika khutba ya Ijumaa simama, mhimidi Allah, msifu, sawa eh? Msalie Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa eh? Halafu wasome watu qul huwallahu ahad, Alafu itafsiri. Tumefahamiana? Mathalan, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sawa eh? Au Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Qala Allahu ta'ala bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad. Sawa? Sema ewe Muhammad, Allah ni mmoja tu. Sawa eh? Allahu samad, na Allah ndiye mwenye kuelekewa na kutegemewa kwa haja zote za viumbe, matatizo yao, shida zao, sawa, zinaelekezwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hazai. Sawa eh? Walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakuna yoyote aliyefanana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Alafu weka kitako, usiseme neno jingine lolote lile, weka kitako. Tumefahamiana eh? Kaa kitako. Ukishakaa kitako, angalau unasema tu mathalan Allahumma ighfirli au Allahumma ighfir li walidayya. Sawa eh? Mfano kama huo, unanyanyuka. Ule muda wa kukupatia wewe kusema maneno haya tu basi, naam, umetosheleza kutofautisha baina ya hutuba mbili. Sawa eh? Hutuba ya tatu unasimama, enyi waja wa hutuba ya pili, la haula wala quwwata illa billah. Hutuba ya pili unasimama, sawa eh? Ukishasimama unawaambia, enyi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika suratu Al-Ikhlas kama mlivyosikia, sawa eh? Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah. Umefahamiana? Naam? Tayari shekhe wewe umeshahutubu.
Tena wanaojua watajua wataona huyu mtu yuko vizuri.
Tumefahamiana? Dakika chache lakini umehutubu hutuba nzuri kabisa, wala huna haja ya kujitia mazonge uliokuwa huyawezi, ili jahazi liokoe. Leo wallahi kuna Waislamu wengi katika Waislamu wako tayari waswali ya dhuhuri. Hawezi Muislamu kusimama kwenye mimbar na kutaja vijineno hivi viwili vitatu.
Unajua shehe, kwani kwa sababu kujitia mijambo mingi mule katika hotuba, ile mijambo mingi ile uzongo zongo katiwa mule ndio inasababisha mtu kuwa na hofu.
Shekhe, pamoja na hayo yote sawa, hivi vikao hivi laiti kama ingekuwa sisi tunavitaka, tumefahamiana eh? Ikawa mtu anasikiliza tu, sawa, tayari anafahamu kumbe kwenye khutba kuna vitu vya msingi kama hivi tu, moja, mbili, tatu mathalan, tayari khutba imekamilika, sawa eh? Lakini ndio hivyo shekhe. Sasa tatizo sio hilo, hata hawa ambao wako katika vikao yakitokezea haya mambo pia wanasema kuongea kuna kipaji, kuongea ni kipaji. Tumefahamiana eh? Inawezekana hii qul huwa Allahu kuitafsiri, mimi nikasimama pale nikaivuruga vuruga. Si sura ndogo hii katika Qur'ani, lakini Qur'ani naogopa, nahofia nisi nikaivuruga, au naweza pale nikatetemeka nikaanguka. Baadhi ya watu ni kweli kwenye hii hali wako nayo, lakini si wote. Wengine wana uwezo mzuri tu wa kuhutubu. Mie mwenyewe hapa shekhe wangu mmoja, sawa eh? Alinilazimisha sana nianze kuhutubu kitambo kirefu, lakini mimi nilikuwa naogopa. Si kwamba nilikuwa siwezi kuhutubu, nilikuwa naogopa ile nafsi yangu nahisi nikikaa pale Nitakosea, nitaharibu, nitakavyofanya vyovyote vile itakuwa mimi nimekosea. Ilikuwa ile nafsi yangu inanituma hivyo, sawa eh? Ilikuwa sijiamini, na nilikuwa nimeshahifadhi mimi khutba zaidi ya 15 fupi tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini sasa kusimama pale ukazisoma nilikuwa nahisi hata.
Waelekea watu hivyo kwa watazama.
Kwa hiyo nafsi yangu ilikuwa inaogopa. Tumefahamiana eh? Lakini ndio hivyo tena mashekhe, sawa eh? Niliposimama siku ya mwanzo kabisa kuhutubu, wallahi nimehutubu na hakuna kosa lolote la khutba ya Ijumaa ambalo mimi nilifanya, sawa eh? Na kuanzia siku hiyo sijashuka tena kwenye membar, labda kwa dharura, aidha niko kwenye safari au naumwa, sawa eh? Na mimi pia nikajipa moyo, kwa sababu nilivyokuwa nadhani kwamba mimi nitakuwa siwezi, mara pale ndo kama hivyo naweza nikaanguka, naweza nikayapoteza yale maneno nikayasahau. Mimi nilikuwa naogopa naweza kuyasahau yale maneno, kwa sababu nishawahi kuyaona hayo mambo. Kuna shekhe siku moja alisimama kuhutubu, katika kuhutubu bila ya auraq, hana karatasi. Sasa kuna aya alizipointi kwa ile mada yake, wakati anazitaka sasa kuzitumia pale alizisahau. Sasa ikawa kaganda kwanza, halafu la haula wala quwwata illa billah, sifahamu kilimtokea nini, lakini aliganda kitambo kiasi kama dakika 2 hivi mpaka 3, anazitafuta zile aya, kashindwa kuendelea hata neno moja, sawa eh? Baadaye akasoma tu sura fupi akamaliza khutba. Tumefahamiana eh? Na siku moja kuna khatibu hivyo hivyo alihutubu, katika kusherehesha ile hutuba yake ana karatasi, kuna aya anaitaka pale akaisahau. Hii aya alikuwa na uhakika 100% anaifahamu, iko moyoni mwake, kwa hiyo ndo maana hakuiandika pale. Sasa akaisahau. Sasa haya matokeo yalitokea ninayaona mimi. Baada ya kumaliza kuhutubu ndio akaikumbuka. Sasa baada ya kusali, ni aya tena katika Suratul Muzammil, sawa eh? Ni aya katika Suratu Al-Muzammil, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Ni aya hii akaja akaitaja pale. Nimelihifadhi litokeo tangu miaka hiyo, zaidi ya miaka 15 sasa hivi, sawa eh? Kwa hivyo vikawa vile vitu vinanitia hofu, mimi naogopa, sawa eh? Lakini nikute kuto kukifanya kile kitu, sababu umeshasoma, umeshasomeshwa, umeshaelekezwa, huendi jifanyia wewe unavyotaka pale, kafanye hivi ambavyo umeelekezwa. Lakini pamoja ndivyo unakuta nafsi inakuwa inaogopa, ina wasiwasi. Ala kulli hali tuondoshe wasiwasi, kifikia muda, sawa eh? Na wewe ukatakiwa uwe khatibu na uwezo huo unao, basi naam. Haya, tuadhini adhani ya Isha. Tukiendelea inshallah, Shekhe anasema wayustahabu liman ata aljum'ata, na inasuniwa kwa mtu anayekwenda msikitini kwa ajili ya kusali swala ya Ijumaa, an yaghtasila, akoge. Sawa eh? Ni sunna kufanya hivyo, na haitakiwi kabisa Muislamu kwenda msikitini Ijumaa halafu asikoge, si jambo zuri hata kidogo. Wayatatayaba, na ajitie manukato. Wayalbasa ahsana thiyabihi, na avae zile nguo zake nzuri zaidi akienda Ijumaa. Ijumaa ni ibada moja adhim, ni ibada moja adhima, sawa eh? Kwa hivyo natakiwa tuitukuze pia, tusidharau vitu vya kuchunga yani wayustahabu, na inasuniwa liman ata aljum'ata, Anayekwenda masjidi kwa ajili ya kusali sala ya Ijumaa, an yaghtasila, kwanza akoge vizuri kabisa, wayatatayaba, halafu ajitie manukato kama anayo, wayalbasa ahsana thiyabihi, na avae ile nguo yake nzuri zaidi, wayubakira ilaiha, na aende mapema kwenye sala ya Ijumaa, aende mapema, asisubiri mpaka khatibu anataka kushuka tena kwenye membar. Na huu ni mtihani ambao kwa kweli leo watu wengi tuko nao. Mtu anashindwa kwenda msikitini siku ya Ijumaa mapema, sawa, mpaka asikie khatibu au anakisia hapa tena muda huu swala tayari, au asikie iqama, khatibu ameshashuka kwenye membar. Kwa hakika Uislamu wa namna hii, Waislamu wa namna hii hawawezi kuusaidia chochote Uislamu. Tunatakiwa tubadilike ndugu zangu, msikitini tuende mapema siku ya Ijumaa. Wewe fanya mashughuliko yako wiki nzima, siku sita. Siku ya Ijumaa, huu muda wa sala ya Ijumaa, jipange uende mapema msikitini. Leo Waislamu imekuwa misikiti kama kwamba haya mazulia yanawachoma, sawa, kama kwamba yanawachoma. Tusiwe hivyo. Wayubakira ilaiha, na aende mapema kwenye sala ya Ijumaa. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili Mtume Allah amesema, idha qulta li sahibika ansit, utakapomwambia mwenzio siku ya Ijumaa, mmeshakaa pale, utakaposema kumwambia mwenzio nyamaza, yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na hali imamu yuko katika khutba na khutubu, faqad laghauta, wewe umeshaharibu Ijumaa yako, umeshafanya upuuzi. Sawa? Idha qulta li sahibika, utakapomwambia mwenzako ansit, nyamaza, yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na hali imamu anakhutubu, faqad laghauta, wewe umeshaharibu Ijumaa yako, umeshafanya upuuzi, umeshacheza. Kuna wengine watoto wakifanya kelele, nyie nyamazeni. Hakuna. Unatakiwa ukimwona mtu anafanya jambo silo, labda mwambie kwa ishara tu, ishara iliyokuwa hafifu, ishara nyepesi, sawa? Usiseme. Kumkataza mtu kwa ishara yafaa, sawa? Au kumwambia mtu jambo kwa ishara yafaa, lakini sio kutumia mdomo, sawa? Wadakhala rajulun yawma aljum'ati, na aliingia mtu mmoja siku ya Ijumaa, wa nabiyu sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, na mtume wa Allah akiwa anakhutubu. Faqala, mtume akamwambia, sallaita, je, umesali wewe? Yani tahiyatul masjidi. Qala la, yule mtu akasema hapana. Qala, mtume akamwambia, qum fasalli rak'atayn, simama na usali rakaa mbili. Hii ni dalili kwamba unapoulizwa kitu na imamu, sawa, yafaa kumjibu, sawa. Khatibu pale, sawa, akakuuliza kitu wewe, inafaa kumjibu. Tumefahamiana vizuri eh? Au khatibu anasoma hapa ana khutubu, lakini kuna aya akaisoma akaisahau na akakwama, na unajua kabisa huyu hapa kashindwa kuendelea, anahitaji mtu amkwamue, kwa sababu kuna baadhi ya makhatibu wako hivyo. Ukihisi aya imekupita kwa wakati ule, basi naam, iwache wewe uendelee na khutba. Sasa imesha kutoka moyoni mwako, unalazimisha, lazima uitamke, sawa? Hili ni jambo ambalo baadhi ya maulama wamelijuzisha, inafaa kumkwamua pale imamu, sawa? Kwa hiyo katika masala muhimu kabisa ni kusali rakaa mbili katika siku ya Ijumaa. Lakini hapa kuna vitu kidogo tu tukumbushane. Kwa wale waliokuwa wakisali Ijumaa wanafuatishia adhuhuri, wanasali tena adhuhuri rakaa nne. Wametegemea hadithi ambayo ameisimulia Abi Hurairah radhiyallahu anhu na ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 881. Sawa? Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum aljum'ata, mmoja wenu atakaposali sala ya Ijumaa, falyusalli ba'daha arba'an, na asali baada ya Ijumaa rakaa nne. Sawa? Wakaichukua hii hadithi hivi hivi ilivyo, bila ya kufuata maarifa, bila ya kutafuta maarifa.
Bila ya kutafuta kusudio lake ni nini. Na haya ni makosa ambayo wako nayo wengi watu ambao wamekaa mbali na kusoma ilmu ya hadithi na kusoma ilmu ya fiqhi sawa sawa. Hivi ndivyo wanavyofanya, wanakuja na hukumu mbovu mfano kama hizi. Kuna watu mpaka leo tena ni mashekhe wakubwa wa miji na wanahusia, nikifa mimi musije kuacha kusali adhuhuri baada ya Ijumaa. Katika hadithi aliyosimulia Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana la yusalli ba'da al-jum'ati, Mtume Allah alikuwa hasali baada ya Ijumaa hatta yansarifa, mpaka anaondoka, anatoka msikitini anakwenda nyumbani, fayusalli rak'ataini fi baitihi, anakwenda kusali rakaa mbili nyumbani kwake. Kwa hiyo kinachotakiwa aidha usali rakaa nne za baadia ya Ijumaa, tumefahamiana, sio swala ya dhuhuri, au usali rakaa mbili za baadia, tumefahamiana vizuri, na sio kusali swala ya dhuhuri. Hicho kitu hakipo. Wale watu ambao wamejingikiwa na maarifa, sie twasema hivyo, sawa eh? Hawafahamu chochote katika haya masala, walichokiona ni hicho, wakakipa hukumu hiyo ambayo imewadhihirikia vichwani mwao bila ya kutafuta uhalisia na usahihi uvipi. Ndio waliokuwa wamekuja na mambo ya ajabu kama haya. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini pia katika jambo la msingi sana ndugu zangu, katika siku ya Ijumaa, sawa eh? Katika masala ya msingi sana ni kama hii hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Allah amesema, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a, yeyote atakayetawadha na akautengeneza vizuri udhu wake, thumma ata aljumuata, alafu akaenda msikitini kwa ajili ya kusali Ijumaa, fastamaa wa ansata, sawa, akanyamaza kimya na kusikiliza khutba vizuri, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumuati, anasamehewa dhambi zilizopo baina yake yeye na baina ya Ijumaa. Wa ziada thalathati ayyam, na ziada ya siku tatu, sawa, kuna msamaha mbele anapewa. Waman massa alhasa faqad lagha, na atakayegusa vijiwe au vichangarawe au michanga akawa anachezea chezea, basi huwa amefanya upuuzi na ameharibu Ijumaa yake, sawa eh? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa sisi kujitahadhari navyo, lakini pia kwa kumalizia inshallah, sawa eh? Ni hii hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu vile vile, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Allah amesema, man ightasala yawma aljumuati ghusla aljanabati, yote atakayekoga siku ya Ijumaa josho mfano wa josho la janaba katika ile sifa yake, sawa eh? Thumma raha fi saati alula, halafu akawahi akaenda msikitini katika ile saa ya mwanzo, fakaannama qarraba badanatan, mfano wake ni kama mtu aliyetoa sadaka ya ngamia. Waman raha fi saati thaniyati, na atakayekwenda Ijumaa saa ya pili, fakaannama qarraba baqaratan, ni kama mtu aliyetoa sadaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thalithati, na atakayekwenda Ijumaa saa ya tatu, fakaannama qarraba kabshan aqrana, ni kama mtu aliyetoa mbuzi mwenye pembe. Waman raha fi saati rabi'ati, na atakayekwenda kwenye saa ya nne, fakaannama qarraba dajajatan, ni kama mtu aliyetoa sadaka ya kuku. Waman raha fi saati alkhamisati, na atakayekwenda msikitini siku ya Ijumaa saa ya tano, fakaannama qarraba baydatan, ni kama mtu aliyetoa sadaka ya yai. Fa idha kharaja alimamu, atakapotoka imamu, sawa eh? Huko aliko na kuingia msikitini akapanda kwenye mimbar, sawa eh? Hadaratil malaikatu, malaika wa Allah huhudhuria pale, yastami'una dhikr, sawa eh? Wanasikiliza pale dhikri, sawa, yani ile khutba inayotolewa pale ni dhikri, wanaisikiliza. Tumefahamiana eh?
Kwa hiyo baada ya hapo tena mtu akienda, alhamdulillah, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Hakuna fadhila hizi ambazo Mtume wa Allah amezitaja. Lakini mwisho kabisa, wa an Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jambo la kuondoka nalo hapo, Mtume wa Allah anasema inna min afdali ayyamikum yawma aljumuati, hakika katika siku bora katika masiku yenu ni siku ya Ijumaa. Hivyo basi fa akthiru alayya min as-salati fihi, zidisheni kunisalia mimi ndani ya siku ya Ijumaa, kithirisheni kunisalia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani hakika sala zenu zinaletwa kwangu, zinanifikia mimi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wingi, tuache ile mishughuliko sawa, iliyokuwa sio ya lazima. Lakini hata kama mtu ana mishughuliko mingine, una uwezo wa kufanya kazi zako na huku unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuanzia tangu maghribi ya Alhamis, yani mathalan kama hivi sasa hivi, hii ni maghribi ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo tayari kisheria tumeshaingia ndani ya siku ya Ijumaa, sawa? Tumsalie Mtume kwa wingi kuanzia muda huu, na vile vile tusome Suratul Kahfi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.